Hello, habari ya asubuhi. The worst mistake committed by DCI Njagi. DCI Njagi, mimi nampenda sana, yaani vile anajituma katika kazi, mimi nampenda sana. Kazi ni nzuri, kazi ni njema, na kufikia sasa hivi tumeweza kuona wale magaidi wakishikwa, wakifinywa, lakini kuna makosa ambayo niliona yameweza kufanywa na DCI Njagi, na hiyo ndio nikasema lazima tuweze kusimulia, tuweze kuongelea, maana tunaposema kitu ni kizuri, wacha iwe kweli kweli kweli, hii kitu ni kizuri. Na pale ambapo tumeona makosa, hatuwezi nyamaza, lazima tuseme hii haikufanyika vizuri. So sikiliza niweze kukuelezea mpaka mwisho, ili tuweze kujua haya mambo yanaenda wapi, yamefika wapi. Na kabla hatujaendelea, kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel, na kuomba tafadhali weza kusubscribe ili tuweze kusongea mbele sisi sote pamoja. Manake Amanya Media sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave na tunapenda ile kazi ambayo anaendelea kufanya. So ni nini ambacho hiki ambacho nataka kuzungumzia? DCI Njagi amepata backup kutoka kwa polisi. Kwanza mimi nashukuru yule polisi sana, manake ile nguvu yenye ameweza kumtia DCI Njagi ni nguvu ingine ya ajabu sana, na kutokana na hayo wameweza kuchapa kazi, wamechapa kazi mpaka tukaona kiukweli kile ambacho tulikuwa tunakingojea tumekiona. That is what we were waiting for. Mtu afinywe, lakini sijaona mtu akifanywa kiwete. Mtu avunjwe miguu, mtu avunjwe miguu. Sasa mtakuja kuamini kile ambacho nilikuwa ninawaambia ya kushika mtu si kumpembeleza eti ili aweze kuambia mahali Njambe yuko, mahali Elvis yuko. Kitu ya kwanza, make sure huyu mtu hawezi akawaponyoka tena. Na nikasema vizuri, kitu ya kwanza mnaweza mkainsua huyu mtu hata waponyoka, piga risasi ya mguu. Kama sio risasi, tafuta hata panga, kata hata kama ni hizo vidole. Mkikata hawezi akakimbia, atakaa hapo na nyinyi na ataona kweli mko serious, aweze kuwaambia kile ambacho mnataka. That is what I said. Si muliona jana? Nafikiri mulijionea jana na macho yenu mwenyewe. Yule gaidi akainuka tena mbio, ndio anatimua mbio, anataka kuepa. Shida ni nini? Shida ni kwa sababu hata kama ametandikwa, hata kama amefinywa, bado yuko na miguu yake na anaweza akakimbia. That is the mistake. Another mistake ambayo ilifanywa na DCI Njagi. DCI Njagi anajua vizuri kabisa hawa watu wenye wameshikwa hapa, hawa magaidi ni wangapi? Ni watatu. Magaidi watatu hawawezi shikiliwa na mtu mmoja na hawajafungwa. Hawa magaidi ni watatu, mtu mmoja hawezi, maana hata wakiinuka, hata kama atakuwa namna gani, watamshika huyu akishika huku na huyu akimenyana hapa na mwingine hapa, wataweza, kuna uwezekano wakamshinda huyu mtu mmoja. So Senior Dave ametoka hapo kidogo, anashughulika na simu angalii. Sasa DCI Njagi na yeye akatoka akitembea kwenda kwa giza, na ni usiku, anatembea akielekea kwa giza, akichungulia kwa msitu. Mimi sasa nashindwa, alikuwa tena anatafuta nini kwa msitu? Ama kama sivyo, alikuwa anaangalia criminals mwingine kwa msitu. Yeye anataka hawa criminals already ni watatu, anatafuta wanne. Swali mpaka yule criminal alipoinua macho hivi kuangalia, anaona DCI Njagi ameenda huko kando, Senior Dave hayuko hapa karibu, wamebaki na polisi peke yake. Akaamua sasa kuinuka na kutimua mbio, kwa sababu alikuwa anajua Huyu polisi hawezi akamfuata mbio, maana akimfuata kumkimbiza, hawa wengine pia watapata nafasi ya kuinuka wafanye nini? Wakimbie. That is why mimi nasema ile DCI Njagi hapo ulichemsha. Hawa watu ni watatu. Kaa nyinyi pia mkiwa karibu, muwaangalie, maana huwezi ukasema eti DCI Njagi aliachia Senior Dave hapo wataangalia na polisi. Yes, ni sawa, lakini Senior Dave yeye pia anafaa kuchungwa. Kazi yake ni tofauti hapo. Hata kama anamenyana na kupiga hawa watu, lakini huwezi ukamwachia wale watu akawa handle. That is the truth. Hawezi akahandle criminals kama hawa. Huo ndio ukweli. Hawa criminals wanakuwa handled na DCI Njagi na huyo the dangerous police. So DCI Njagi aliposongea huko kando, ndio jamaa akaona he, hapa naweza epa, na akaanza kuepa. Ile nashukuru sana, maana walimuona pia akiwa naepa immediately, hata hajafika mbali. Hapo pia nilikufulia kofia DCI Njagi, mbio kukimbizana na yeye mpaka kumrudisha. Kama si vile DCI Njagi alimuona na mapema, yule jamaa alikuwa aepe. Yule jamaa sasa ndiye alikuwa akiepa akienda, akuje na kamukunji ingine yenye hamjaiona. Atakuja na kamukunji, manake hapo ni kwao. Sasa ndiye atakuja na klabu ingine, atakuja na jeshi lingine, mtashangaa. So kazi nayo tumeona imefanyika nzuri. Senior Dave, Senior Dave, hawa watu wacha kudeal na wao kwa msitu. Hiyo ndio advice yenye naweza nikapeana yenye itasaidia. Mumefanikiwa, mumeshika wangapi? Watatu. What I'm expecting, chukua hawa watu watatu, hata kama ni mbali, distance ndio hiko, we know, lakini nenda na wao. Mkishaenda na wao, fungia wao mahali, finya vizuri, hata ikiwezekana weka ulemaa kwa miguu, piga risasi, ndio sasa waseme ukweli mahali wengine wako. Kama itabidi lazima wawaongoze, chukua mmoja mwende na yeye, wawili weka huko custody, weka kwa seli, enda na mmoja. Mkifika huko ndio hata ikiwa ni hatari mupate wale wengine ni wengi, waanze kuwafahamia, mtawaambia ni sawa, nyinyi tufahamie, lakini watu wenu watatu wako wapi? Kifungoni. Maana mko na hao wawili wenye mtakuwa mmeficha, na kuna yule mmoja alikuja kwa ofisi, I am expecting ako bado kwa seli. Muambie tuko na watu wenu wangapi? Watatu. Nyinyi sasa mkiendelea kumess na hawa watu wenu bado tutapeleka wapi? Tutakanyaga wao, tutapeleka mbele. Hawa watu wataelewa you are doing something serious. Watokee hapo wawaonyesha mahali Elvis yuko na Njambe. Muambie tukisapata Elvis, tukisapata Njambe, tukishaenda nao tutawapatia watu wenu. The deal is sealed. Hakuna mtu atakataa. Hiyo itakuwa kama kwanza, hata kama ni ofa mmewapatia, maana nyinyi mtakuwa mmechukua magaidi wengi kuliko wale ambao wamechukuliwa na hawa magaidi. That is, yani kitu kama hiyo itafanya watu wafeel kuna kitu chenye mmefanya. Chukua hao watu, fungia mahali, sio kukaa na wao kwa msitu sasa kuwaambia hebu tuambie mahali Elvis yuko. What if wawaambie sawa, kuna mahali yuko, tuwapeleke huko. Mkipelekwa huko, hao macriminals ni watatu. Mwende mpate kule pia kuna macriminals kama tano ama sita. Itabidi sasa polisi tumia bunduki yako. Shoot pa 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 pa. Bado hawajawapatia Elvis. You see, that is what I'm talking about. Hiyo itakuwa ni shida. Kwa sababu what you should know, bado mko kwa territory ya hawa macriminals. Bado mko kwa territory yao. Na the moment mtaendelea kukakaa hapo kusunguka sunguka kwa territory yao, Wanaweza wakatokea wengine wengi, maana hapo ni kwao. Story ikageuka. But anyway, kutoka kwa Amanya Media, mashabiki wote, ile kitu ambayo tunafanya kwetu sisi, tunawaombea na tunawapatia mibaraka na nguvu za Mungu ziwatangulie, ili mumalizane na hii hali, criminals watandikwe, waishe, mupate Njambi na Elvis. Kutoka hapo, mimi am eagerly waiting mkuje Malindi kutafuta Grace, sababu hilo kanisa Grace amechukuliwa liko hapa Malindi. The moment mambo yanaendelea kuwa marefu, stories zinaendelea kukua ni mingi, uwezi ukajua Grace anaendelea kufanyiwa nini kule mahali yako. Itaendelea kukaa ni shida, itaendelea kukaa more worse. So we need to do away with those criminals first, ili tuweze kumwenda kumsaidia Grace. And I'm eagerly waiting for that. Manake kuna watu wengi ambao wako na changamoto ambazo wanataka kusaidiwa lakini hawajapata msaada. So, Senior Dave, jambo la mwisho, hawa criminals wasipembelezwe. Usipembeleze. Mahali mmepembeleza ili muweze kupata Elvis na Njambi imetosha. Sasa piga mtu kweli kweli. Shoot. Maana sasa kama mtu amepembelezwa, ameambiwa kwa lugha ya upole yenye anaweza elewa na bado haelewi, hasemi chochote wala lolote, what can you do? Tandika yeye ndio aweze kunyamba ukweli sasa, aweze kusema ukweli ya kile kitu ambacho kinaendelea. Tutaki kufanya mambo ya kijinga. Mimi nawangojea Malindi, Grace atafutwe hii hii Malindi. Anyway, mafans wangu, nawaombea mema kabisa. Mungu awe pamoja na nyinyi na muwe na siku njema. Wale ambao tumeweza kusubscribe kwa Amanya Media, asante sana, asante tena, asante sana. Na wale ambao hawaja subscribe, naomba tafadhali muweza kusubscribe ili tuweze kusongea mbele pamoja. Muwe na wakati mwema.